Kwa maoni yangu naona Yanga ni ya kawaida, yaani sio timu ya kushtua sana ukilinganisha na baadhi ya wapinzani anaokutana nao. Kwa hiyo Yanga ni ya kawaida kwa sababu hata ukiangalia rekodi ya msimu huu na msimu uliopita ilikuwa rekodi nzuri kuliko hii. Yanga wajipange, walikoingia kusopa masiala. Yaani hizi sifa za wachezaji wanazozitoa kwa wachezaji wabovu, baadaye watakuja kuwakataa. Hata KMC pia bado ni timu dhaifu ukiangalia na rekodi walivyomaliza msimu. Baya sana, ni bado wanakutana na timu ambazo hazina changamoto. Ukiangalia yule msemaji wa KMC, yeye mwenyewe shabiki wa Yanga, jezi mpya inaonekana kabisa, picha zimetrend, amevaa jezi ya Yanga.
Yule alichukuchuku.
Amevaa uzi wa Yanga. Kwa hiyo naye ni mshabiki wa Yanga, tegemea hapo kuna upinzani. Yanga bado hajakutana na upinzani. Wakae wajipange, bado upinzani hajakutana nao. Yule golikipa ukifanikisha kupiga on target ni goli. Haifungwi kwa sababu timu wanazokutana nao ni dhaifu. Wakutana na kile kiwanja cha Azam Complex.
Walikutana na Simba hamjawafunga Tanga.
Sasa si chama nani Tanga viwanja vibovu.
Nyumbani kwa shabiki maarufu wa Simba Saidi Mchome. Bwana Saidi Mchome, bwana nasikia kuna madhara umeyapata bwana, juzi umeibiwa na Simba. Hebu tupe mchongo mzima. Ulikuwaje siku hiyo?
Aisee, kwanza nashukuru Mungu kwamba mpira unalipa, mpira ni burudani. Yaani ile siku naibiwa simu bwana, nilienda kwenye sherehe. Nilipofika pale kwenye sherehe nikakutana na mashabiki zangu aisee. Sasa katika ile timu ya mashabiki bwana, palikuwa kuna wauni wako ndani. Wale wauni na sisi shabiki wa Yanga. Sasa kipindi MC ameita pale mbele, Mchome, shabiki wa Simba.
Kwa siku hizi watu washaanza kukufahamu tayari.
Watu wananifahamu sana. Na hisi wale walioniibia watakuwa shabiki wa Yanga.
Kwa nini?
Mara nimechomolewa simu mwanangu, afu nikiangalia hata watu waliokuchomoa sijawaona. Lakini nashukuru Mungu nimeibiwa, lakini nitapambana inshallah, nitanunua nyingine, sio mbaya.
Ndio. Hii unaizungumziaje kwamba sasa hivi watu washaanza kukufahamu, video zako watu wanaanza kuzi appreciate, kile ukweli unaoongea sasa hivi umeanza kuwafikia watu sasa. Mwanzoni ilikuwa matusi mengi, lakini sasa hivi kama watu washaanza kuelewa movement zako, Saidi Mchome.
Nashukuru Mungu wa Tanzania tumeanza kutaalamika, kuelimika na kukubali ukweli tunaoambiwa, na tunaona baadhi ya sisi mashabiki tunaosema ukweli, mabadiliko tunaanza kuyaona. Nimepiga sana kelele kuhusiana na Moses Phiri, naona anachezeshwa, na tutapiga kelele vingi tu tunavyoviona, na nadhani watazingatia kwa sababu maoni yetu si wanayasikia. Wanatuelewa, nashukuru Mungu.
Hapo hapo sasa tuanze bwana Saidi Mchome kwamba sasa hivi klabu ya Young Africans kila anapotia mguu anakula mtu goli 5. Alafu aruhusu goli. Yaani bahati mbaya tu juzi Zalima huyo akatoa penalti wakaruhusu goli. Yanga wako vizuri mbele, wako vizuri nyuma. Sasa hivi wanakwambia afungi mchezaji mmoja tu, zamani kwa mchezaji walikuwa wanamtegemea Mayele, sasa hivi wanafunga kila mchezaji magoli matano matano. Yanga sasa hivi inatisha. Unaionaje bwana Yanga hii?
Yanga Afrika. Mimi kwa upande wangu, kwa maoni yangu, naona Yanga ni ya kawaida. Yaani sio timu ya kushtua sana ukilinganisha na baadhi ya wapinzani anaokutana nao. Unajua ile timu aliocheza kwa mfano hii ya mashindano ya shirikisho ya klabu bingwa, ni timu ambayo haina uwanja, haina kwao. Umeelewa vizuri? Nchi iliyotoka wana vita. Ukiangalia wachezaji, ukiwapima uzito, sidhani hata kama kilo 15 wameeneza, wachezaji wembamba, yani wamepauka. Yaani ukiangalia wachezaji wenyewe kwanza ni washabiki wa Yanga. Kwa hiyo Yanga kwa kucheza na ile timu huwezi kumsifia kwamba Yanga ni timu bora, timu bora, kati timu yenyewe alokutana nayo haina upinzani. Dhaifu sana ile timu. Ukiangalia, mimi nimeangalia ile timu nikaona kabisa hii timu haina tena inachokihitaji. Yaani kama wamekamilisha ratiba. Kwa hiyo Yanga ni ya kawaida kwa sababu hata ukiangalia rekodi ya msimu huu na msimu uliopita ilikuwa rekodi nzuri kuliko hii. Kwa sababu ilikuwa ni ile timu ya Sudani kule kule kwenye vita Zalan. Walimpiga goli 4, wakampiga goli 5. Jumla goli 9. Wameletewa tena hii timu ya kule kule Sudani Ya Djibouti kule.
Hii ya sasa ya Djibouti.
Haya, wameshinda goli ngapi? Goli 5, goli 2. Kwa hiyo bado rekodi inawabana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa cha msingi nachokiona, Yanga wajipange, walikoingia kusopa masiala. Yaani hizi sifa za wachezaji wanazozitoa kwa wachezaji wabovu, baadaye watakuja kuwakataa. Watakuja kwa
Lakini walifunga pia 5 dhidi ya KMC.
Hata KMC pia bado ni timu dhaifu ukiangalia na rekodi walivyomaliza msimu. KMC amaliza nafasi ya 13 kwenye ligi. Yaani nafasi mbili angepata angeshuka daraja.
Kwa so mbaya sana, ni bado wanakutana na timu ambazo hazina changamoto. Ukiangalia yule msemaji wa KMC, yeye mwenyewe shabiki wa Yanga, jezi mpya inaonekana kabisa, picha zimetrend, amevaa jezi ya Yanga.
Yule alili chukuchuku.
Amevaa uzi wa Yanga. Kwa hiyo naye ni mshabiki wa Yanga, utegemea hapo kuna upinzani. Yanga bado hajakutana na upinzani. Wakae wajipange, bado upinzani hawajakutana nao. Hawajaenda na Mungo, hawajakutana na Singida. Singida sasa hivi imebadilika, inaweza kawa upinzani pia. Kwa bado.
Wanasema Yanga sasa hivi haifungwi, ina maana ule ukuta wa Yeriko sasa haupo Simba, ni upo Yanga.
Sasa haifungwi kwani kuna timu ambayo ashakutana nayo inapiga on target. Yule golikipa wao ukifanikisha kupiga on target ni goli. Haifungwi kwa sababu timu wanazokutana nao ni dhaifu. Wakutane na kile kiwanja cha Azam Complex.
Walikutana na Simba hamjawafunga Tanga.
Sasa si chama nani Tanga viwanja vibovu. Kutane na sisi ambao tuko hapo kwa Mkapa kwenye nani, afu Robertinho asha sikiliza maoni yetu, amezingatia, aone kama wanatoka. Hawatoki. Afu ile Tanga nikiangalia ile mechi naona kama kuna kitu Robertinho alifanya kwa sababu amepanga kikosi kibovu. Kile kibovu, yani kile kikosi hakifai kabisa, ni kikosi cha ovyo. Ameanzisha kikosi cha kwanza ambacho yani mimi sikuona hata faida ya kuanzisha kile kikosi.
Kwa hiyo Yanga unaona wapi sasa msimu huu kwenye klabu bingwa? Tuache kwanza ligi. Kwenye klabu bingwa unaona wapi msimu huu Yanga? Wanakutana na El Merreikh ya Sudan.
El Merreikh ni klabu kubwa kongwe yenye uzoefu kwenye mashindano, ishashindana mara nyingi sana, inapambana, inaishia hatua za robo, nusu. Kwa hiyo mimi nachokiona kwa Yanga, ajipange, kumtoa El Merreikh ni ndoto. Yaani kama Yanga akifanikisha kumtoa El Merreikh, aisee sio hata nitoe ahadi gani, lakini haiwezekani. Siwezi kutoa ahadi yote kwa sababu haiwezekani. Yanga hawezi kumtoa El Merreikh hata kwa panga, hata wanunue mechi, kwa sababu jamaa wana hela kuwazidi. Sasa utamuonga nani pale? Maana Yanga bila kuonga atoboi.
Kiwango chao.
Kiwango gani cha mchezaji gani?
Pacome.
Pacome, sio anaweka bleach?
Huyo huyo.
Hamna, mchezaji wa kawaida. Mchezaji wa kawaida. Yanga na wachezaji wa kawaida sana. Yaani Pacome bado wanamuona kwenye hizi timu ndogo ndogo, hajakutana na viungo kazi, watu wanaojua kukaba, kusimama kwenye nafasi zao. Yale magoli, ile goli alilofunga Pacome wanamsifia, Chama ashafunga yale karibia 30. Yaani hadi tushazoea. Yaani sio goli la kushtua, hata goli lenyewe kwa amekosa pale. Yaani kwa kiwango alikuwa amekosa. Haya, tukija huyu labda nani striker wao wanamuimba sasa hivi Konkoni.
Konkoni.
Da, Yanga kwa kweli ikiwa ina hela ina msoto sana. Kwa sababu ile Konkoni ukiangalia ile goli, kwanza Konkoni alitaka kumpiga refa kwenye mechi ya KMC. Anataka kumpiga refa, anagombania goli, anamfokea hadi anataka kumsukuma. Striker mtu wa magoli huwezi kugombania goli. Kama ni goli ni goli goli. Kama sio sio, unaendelea na harakati. Si una uwezo. Lakini ule ukiangalia ile goli la kimataifa, mpira umemgonga mguuni. Yaani amepiga mpira huku amepiga huku mpira ukaenda huku. Watu hawaangalii hivyo vitu. Unajua mtu wa mpira kama labda tuchukue mfano labda Moses Phiri akipiga goli mpira akitaka uendelee huku unaelekea huku. Lakini yule jamaa ukiangalia mpira umemgonga. Yaani ile goli mpira umemgonga. Mguu umeenda huku, mpira ukaenda huku. Lakini ni goli, watu wakashangilia kwa sababu jamani huyu mtu huyu.
Kwa maana hiyo Yanga pale kwa Konkoni wamepigwa.
Yaani Yanga haina striker, Yanga viungo wachezeshaji haina, Yanga golikipa mbovu. Djigui Diarra yule ni mbovu. Kwenye timu zinazopiga sana on target hawasaidii kabisa, hawasaidii. Na ndio maana Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa waga atoboi kwa sababu golikipa ni mbovu. Na hata msimu huu utakuja kuniambia